Hili jambo kubwa ambalo limetokea, ndoa ya Aziz Ki na
Oh my gosh, I am I am so happy for her. I'm so happy for Hamisa and I wish her all the best. Na kitu ambacho mimi watu hawajui, mimi na Hamisa waga tunapendana sana. Ya mwisho, yani nyuma ya carpet. Mimi na Hamisa waga tunapendana sana. I love her, she loves me and yeah. So that's why I said to myself kwamba hata kama nitakuwa ni mbovu mbovu kiasi gani, I will come.
Okay.
Yeah, and I made it.
Okay, kama sister una nini cha kumshauri Hamisa ili kuifanya ndoa yake istawi?
Sina cha kumshauri, naweza kumshauri to live her life and she has to be happy, kwa sababu mimi siko kwenye ndoa, kwa hiyo siwezi kumshauri. Hayo hiyo ni kazi ya masomo. Yeah, hiyo ni kazi ya masomo, masomo atafanya kazi yao, na mimi what I can tell her as a sister, I just want her to be happy. Akiona kwamba apati happiness aondoke.
Ukiona?
Akiona apati happiness aondoke. Yeah.
Labda Wema, mara ya kwanza kufahamu kwamba Hamisa yuko kwenye mahusiano na Aziz Ki, ulianza kufahamu baada ya kuletewa kadi au kabla? Kwa sababu Hamisa ni rafiki yako.
I don't know really, kwa sababu like hata nilivyomuuliza mara ya kwanza alikuwa anaficha, but she told me, kwa sababu she called me akaniambia, "Dada, ninaolewa, ndugu yako naolewa, kwa hiyo you should come." So nilimuuliza akaniambia ndo huyo huyo.
Hakukwambia mchumba ni nani?
So yeah.
Na baada ya kusikia kwamba mume ndo Aziz Ki, wewe ulisemaje? Uliona kwamba ndoa ipo au itakuwa?
As long as she's happy. As long as she's happy, mimi that does not concern me. Yani mimi haini concern na haitaki kuni concern pia. That's her life.